Idadi ya watu waliofariki dunia katika ajali ya moto ulioteketeza bohari ya makontena imeongezeka na kufikia 49 na zaidi ya watu 150 kujeruhiwa Kusini Mashariki mwa Bangladesh. Taarifa hiyo imetolewa na maafisa wa polisi na kueleza kwamba moto huo ulitokea katika kituo cha kontena kilichopo kilomita 40 kutoka bandari ya Chittahong na kusababisha mlipuko mkubwa. Kufikia Jumapili mchana, zimamoto walikuwa bado wanaendelea kujaribu kuzima moto huo huku kontena zilizojaa kemikali zikiendelea kulipuka. Daktari wa upasuaji wa Chittahong, Mohamed Elias Hussein, amesema idadi ya waliofariki huenda ikaongezeka kwa sababu baadhi ya waliojeruhiwa wako katika hali mbaya. Daktari Hussein ameeleza kuwa miongoni mwa watu waliojeruhiwa katika ajali hiyo ya moto ni watu wanaozima moto pamoja na polisi waliokuwa wanasaidia zoezi la uokoaji. Maafisa wa kuzima moto hawajaeleza chanzo cha moto huo, lakini wanahisi kuwa huenda moto huo umeanzia kwenye kontena lenye kemikali kabla ya kuenea kwenye kontena nyingine. Taarifa zinaeleza kwamba ni nadra sana kutokea majanga ya moto katika nchi ya Bangladesh kutokana na kuwa na rekodi ya usalama wa viwandani. Langu jina ni Sanifa Khalifa. Nikusihi mtazamaji wa Global TV kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook. Tunapatikana kwa jina la Global Publishers na Twitter ni Global Habari.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.